Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Sara wa Harmonize kavurugwa.
Ni moto. Sielewi mimi ni nini.
Moto juu ya moto, yani bamba tu bamba.
Yani hapa ni hatari sasa. Kwa hiyo manake tuanza yani Harmonize kaweza kumweka mtoto wake na tumemjua kwamba Harmonize ana mtoto. Sara naye akaja na kitu kingine kabisa nje na ile mada ya mtoto ambao wa Harmonize. Kwa hiyo unaona kabisa hawa hapa watu hawa hata kama ni bado ni mke na mume, lakini hawako sawa, wapo kwenye ugomvi fulani hivi. Ma movie kama kina Ben Pol na Anerlisa.
E bwana, Sara wa Harmonize ameamua kuweka wazi kwa sababu tuliona kabisa kwamba kwenye ujumbe ambao tumeweza kukuletea wa Harmonize Konde Boy, yeye aliweza kuomba msamaha kwa Sara kwa kuweza kumwanika mtoto wake hadharani kwamba Sara, bwana, naomba nisamehe, kwa sababu kwanza amezaa nje ya ndoa kisirisiri, alafu hajamtaarifu Sara, amekuja kumtaarifu kwenye Instagram.
Nje ya ndoa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Sara amemind. Sara baada
Huenda Sara au Sara alikuwa anafahamu.
wenda
Ndio maana kwa mamigogoro tunaona kama vile Sara huenda alikuwa anafahamu, ndio sababu hii ya ugomvi ugomvi.
okay, inawezekana ndio maana ya ugomvi.
Huenda alikuwa anajua kabisa, ndio atakaje afunke yeye, ila Harmonize kamuwahi.
Sasa Sara bwana ameweka hii ni DNA result,
Matokeo ya DNA.
matokeo ya deoxyribonucleic acid, DNA result, vinasaba
Acid. Vinasaba vya mtoto wa Harmonize
vya mtoto wa Harmonize pamoja na Harmonize mwenyewe ambaye ni mtoto wake Zuu.
ambaye anasema kwamba ndo mtoto wake yule Zuu.
Sasa Sara anasema yule mtoto si wa Harmonize kwa vithibitisho.
Kwa vithibitisho.
Bwana, vithibitisho vinasema hivi. Kwanza hii ni hapa naona hii ni DNA. Alafu hapa naona patient ni Rajabu Ibrahim Abubakari. Alafu kuna doctor reference, kuna lab reference, kuna page number 2. Hayo ni floor ya juu ile. Sasa kwenye karatasi hapa naona kuna probability pattern. Hii inaitwa probability of paternity.
Okay.
Probability of what?
Paternity.
Of paternity. Yaani hapa hivi sasa hapo utapata vitu viwili. Sawa? Kwa wale ambao jamani mimi nawafafanulia hapa kisomi sasa. Sawa? Hapa hivi wanaangaliaga zile DNA.
Yeah.
Zile DNA kwa wale ambao wamesoma biolojia watajua jinsi ambavyo hadi imekaa, au sio?
Ka ile structure ya DNA.
Structure ya DNA yenyewe.
Okay.
Sasa mle unakuta kuna zile herufi zile, kwa hiyo zinapokuwa zina match, maanake huyo mtoto unagundua kwamba nyie na huyu mnaendana vinasaba, au sio?
Kuna ala, kuna Sure.
Sasa hapa wanasema kuna maternity match na paternity match. Maternity match hapa tunakuwa tunazungumzia uwiano wa mama na mtoto katika ile vinasaba.
Mama na mtoto. Vinas, okay.
Uwiano wa mama na mtoto katika vinasaba.
Na mtoto.
Alafu kuna paternity match.
Sure.
Sasa tukianza kwenye hii maternity match, wanakuambia kwamba the pattern, yani zile pattern ambazo ziko kwenye DNA, wanasema pattern of the child Zureha Nasra is compatible with that of the mother Nasra Musini Suleiman.
Zinaambatana.
Zinaambatana, compatible. Wanakuambia zile pattern za DNA za mtoto Zu ni compatible na pattern za mama katika swala zima la DNA.
Na wamama. Za mama. DNA. Kwa manake hiyo ni posti ya Sara
Hiyo ni posti ya Sara jamani, tuko tunamuelezea hapa Sara alichokiposti. Wanakwambia huyo mwanamke kumbe anaitwa Nasra Musini Suleiman, ndo mwanamke ambaye amezaa na Harmonize.
na Harmonize.
Sasa wanakwambia pattern yake au vinasaba vyake vinaendana kabisa na vinasaba vya mtoto.
Sawa sawa. Mama mara nyingi huwa danganyi.
Mama huyo. Ah, mama dangaji. Ah, mama si yule yule.
Mama ni yule yule. Labda kama walimbadilishia. Unajua kuna hospitalini pale labda kwenye kuosha watoto pale akajikuta anapewa mtoto sio wake kwa bahati mbaya.
Nani hospitalini?
Lakini mama mara nyingi waga ni asilimia kama 98 uhakika.
Wa kwake hana shida.
Wa kwake hana shida.
Sasa hiyo ilikuwa ni part ya maternity match. Sasa tunakuja paternity match kwa mzee mzima.
Ufanano sasa wa baba na mtoto.
Ufanano wa baba na mtoto.
Harmonize Rajabu mwenyewe
Harmonize Rajabu mwenyewe na mtoto ambaye ni Zuu.
ambao ni Zuu. Okay.
Wanafanana, vinasaba vinaendana.
Okay.
Kwa mama daktari amethibitisha kwamba vina match, ni compatible. Je, kwa baba?
Okay.
Kwa baba wanatuambia kwamba the result of DNA profiling analysis of three persons and identified above, yani kwamba matokeo ya DNA kwa hao watu watatu ambao wametajwa hapo juu, manake Nasra ambaye ni mama, mtoto ambaye ni Zuu na Rajabu ambaye ni baba.
Rajab, alafu Harmonize mwenyewe.
Anakuambia kwamba indicate that Rajabu Ibrahim Abubakari is excluded.
Excluded, sio included.
Excluded. Manake nini? Excluded, yani kwamba ameondolewa.
Ameondolewa.
Excluded from being the biological father of the child.
Mambo ni mazito. Mambo ni mazito.
Jamani, naombeni hapo turudie. Wanakuambia kwamba the result of DNA profiling analysis of the three persons identified above indicate that Rajabu Ibrahim Abubakari is excluded from being
Being a biological father.
the biological father of the child.
Kwa hiyo anakuwa baba wa kibiolojia halali.
Sio baba halali, sio baba
Ameondolewa. Yaani ameondolewa kuwa baba halali.
Hivyo ni daktari kweli au sana? Lakini hapa naona kabisa ni kitu kabisa ndugu yangu changu.
Tunaona
Sasa Harmonize vipi tena anakuja kututangazia?
inaonyesha kabisa. Kwa maana yake Harmonize katangaza mkeke naye kaingia chimbo. Kwa maana yake yani hapo ni kukomoana, hawa watu hawako sawa. Hawako sawa hawa watu. Kwa wewe umeshatangaza kwamba una mtoto na mimi naingia chimbo.
Sasa hapo anakuambia kwamba 17 of the 23 loci tested are mismatched. Yaani kwamba ukichukua hii lock si ndio anasemaga nini ile? Lock ni sehemu ambapo zile chrome ambazo zinapatikana kwenye particular gene waga zinapatikana.
Zinapatikana.
Kwa tunasema hii tunasema ni specific au fixed position on a chrome where a particular gene
Okay. Particular gene
is found. Kwa sasa ukichukua ile ya 17 na 23 kazi match za baba na mtoto, kitu kinatema baba lae.
Zinakataa.
Kitu kinatema.
Inaonekana kwamba hii sio wewe, sio mhusika.
Sio mhusika.
Hazijamachi. Okay.
Sasa wanakuambia kwamba hii hapa hii mismatched inamsababisha mzazi kuwa excluded,
Kwa maana yake inamfanya Harmonize asiwe baba halali wa mtoto.
kuwa sio baba wa mtoto.
Okay?
Sasa hapa inakuwaje ndugu yangu?
Ndugu yangu mimi hapo nashindwa kuelewa. Hasa kama Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito kama ule, na hii hapo vipimo vilitoka wapi? Unajua ni hapo swali linakuja kwamba Sara yeye hivi vipimo alivitoa wapi?
Eh?
Hiyo Sara vipimo akavipata.
Na imekuwaje mpaka vipimo akavipata?
Alafu tena Harmonize kashathibitisha kwamba yule mtoto ni wa kwake, alafu anakuja mke wake sasa ambaye aliye naye anapinga kwa vithibitisho vya DNA. Hatari. Au Sara alimchukua mtoto kisirisiri akampeleka. Au sielewi. Au Harmonize alienda kupima DNA Sara kaiba. Yaani hapo unajua unajikuta una maswali mengi lakini uelewi kwa sababu
Lakini wakwambia baba is excluded.
excluded. Hayupo kabisa, hatambuliki.
Sio biological. Kwa sababu lock ya 17 na 23 zote zimemismatch.
Labda atakuwa baba haviendani. Sasa Harmonize brother unatuambiaje sasa hapo? Hem, mpinge mke wako kwamba ni hivyo amejitungia au ni kweli, kwa sababu mpaka jina la mtoto, jina la mke ambaye umezaa naye na jina lake, jina lako mwenyewe vipo kwenye karatasi.
Tuthibitishie. Nasra. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.